Maelezo haya yametingisha kidogo mioyo ya wenye magari hapa nchini na hasa kuhusu mambo ya hizo tinted ama sijui tunahitaji Kiswahili hiyo tinted, lakini ni hivyo tu, kuweka vizuia mwanga wa kutosha ama hizo karatasi za kuzuia mwanga kwenye mataa ya magari, lakini pia kwenye vioo vya pembeni kwenye madirisha na pengine kioo cha mbele na nyuma, vitu kama hivi. Labda kwanza tuambie, kwani mmeona nini hasa ambacho kimekuwa kikwazo kwenye haya masuala ya hizi number plate ama vibao vya namba vya magari?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji wa Azam TV. Labda ifahamike tu kwamba sisi kama Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, kuna mambo ambayo kimsingi tunapoyasimamia hatuyasimamii katika namna tu kwamba kwa kujiweka katika namna ambavyo kwa utashi wetu. Kila kitu kipo katika utaratibu na sheria, lakini kubwa na sheria zetu zinalenga katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza usalama kwa watumiaji wote wa barabara. Kwa hiyo tunapoona kitu chochote ambacho kimetengenezwa katika namna ya matumizi ya barabara, ni lazima taasisi ambazo zinahusika zijiridhishe kuona kwamba hiki ni proper, kwamba kiwepo katika namna kwamba kwa kama manufacturer ameweza kutengeneza taa nyeupe na umenunua nyeupe kabisa, wala hakuweka hicho kitu, lakini wewe umekuja kuongezea karatasi ambayo kimsingi inabadilisha ule uhalisia na maana halisi ya mtengenezaji.
Sawa,
Hicho ni kitu ambacho kinakuwa kinyume.
labda utueleze tu kwa kifupi na kwa urahisi zaidi, lugha nyepesi. Bahati nzuri wewe ni mtu wa elimu kwa darasa la dawati la elimu kwa usalama barabarani. Ni nini ambacho mmekiona? Kuna malalamiko ya madereva sasa hawaoni vizuri. Kiutaalamu, jeshi la polisi usalama barabarani, mmeona kwamba mwanga hautoshi, magari yanawekwa, au ni nini hasa? Japokuwa unasema mtengenezaji katengeneza, ni kweli, lakini kuna dunia inakwenda kwa kasi afande.
Ya, ni kwamba tunapoongelea sasa kwamba mtengenezaji ametengeneza, ni maana amejiridhisha kwamba huu mwanga ndio unaofaa kuwa barabarani na mtumiaji yote wa barabara anaweza kuwa salama. Kwa hiyo tunaporekebisha ama kutengeneza, kuweka material ambayo yanabadilisha ule mwanga, mfano taa kuiwekea rangi ambazo hazipaswi kuwa barabarani, kwa maana haziko recommended, ni kitu ambacho sio sahihi na ni chanzo pia cha ajali, lakini ni chanzo pia cha uharibifu wa macho katika namna ambavyo watu wanavyoangalia, kwa sababu tunaelewa kwamba kama ni mwanga huu ambao unapaswa kuwa barabarani, basi tuutumie huu.
Sawa
Kwa hiyo hilo ni moja ya sababu kubwa kabisa kwamba kila ambacho manufacturer ametengeneza lazima tukifate.
sawa, hili la tinted kwenye mataa ya magari lina miaka kadhaa sasa, si la mwaka mmoja wala miwili wala mitatu. Sasa lina muda kidogo. Kwa nini imechukua muda mrefu sana kulizungumza mpaka sasa watu wanaona kama mmeibuka ghafla tu, toa toa, kuna nini tena?
Ya, labda ni kwamba tu labda kwa sababu kila jambo linakuwa lina wakati wake, lakini si kwamba hili swala la operation ya kuondoa hizo tinted linaanza, ni la muda mrefu tunafanya, lakini kwa sababu wakati mwingine kama unavyofahamu kwamba kuna mwingine ana tabia ya kutaka kushurutishwa, na saa zingine tunashindwa kutambua wajibu wetu katika namna ya kwamba wakati mwingine hivyo kuviweka vina madhara yake. Kwa mfano, unapoweka tinted nyeusi katika reflective, katika indicator ambayo unajua ya nyuma lazima iwe nyekundu, unaweka nyeusi, ina maana kwamba kwa namna moja kwamba unataka kuhatarisha maisha yako na maisha ya wengine, kwa sababu unafifisha ule uono halisi.
Sawa, inawezekana hili lisiwe na tabu kwa wengi sana, kwa sababu pengine kwa maelezo kama ambavyo unatoa, hili swala la hizi namba ambazo zinang'aa ama tunasema 3D za kisasa kwenye namba za magari, mmeligusia kwamba nalo ni makosa kuweka zile, lakini Mtu anakwenda kusajili gari lake, anasajili na ubao ule anapewa, anaambiwa kuna hizi za kuremba vizuri na hizi nyingine. Shida iko wapi kwenye hizi namba?
Ya, nashukuru kwa swali zuri ambalo kimsingi kwamba tunaposema 3D hizo ambazo umeziongelea na kwa nini zinaitwa 3D, kwanza kwamba 3D, 3 dimensions ambazo ni height, kutoka chini kwenda juu, lakini width, urefu wa namba, herufi namba kama ni T kuanzia chini mpaka juu, hiyo ni dimension ambayo katika namna ya kwamba ni height, lakini upana, width, halafu depth, thickness ya unene wake, ujazo wa hicho kitu.
Kwa maana urefu ule wa ile herufi namba, naam, ni tofauti na zile za awali. Shida ni nini? Maana muda wetu nao haututoshi sana, lakini tueleze shida ni nini?
Sasa kwa hiyo kifupi ni kwamba tunapoona hizi namba sisi kwetu inatushangaza kwa sababu tunauliza wale watengenezaji wa namba zile, kwa maana zile plate number, hakuna makubaliano yoyote ambayo tumefanya kwamba wao wanatengeneza. Wanasema hapana, sisi namba zetu bado tunatengeneza zile zile. Lakini kumbe kuna mtu mwingine ambaye ameingilia kati kwamba wewe unaenda kuomba namba na mwisho wa siku unaenda kwa mtu mwingine kabisa ambapo anakuuzia namba moja moja, kwamba unabandika juu ya.
Sawa.
Kwa hiyo kitu ambacho si iliko.
Shida ni ndogo, nataka tu tufafanulie wale ambao tuna magari na mimi nikiwemo mwenye namba za namna hiyo. Tunauliza ina shida gani kuwa na namba ile? Kwa sababu kimtazamo zinaonekana vizuri zaidi, ni nyeusi zaidi kuliko hizi nyingine za kawaida. Labda tujibu tu kwa haraka hiyo tu.
Yeah,
Shida yake ni nini? Zinatatiza nini?
shida zipo tu, shida zipo.
Yes.
Kwanza shida inayosema kwamba huyu anayetengeneza hizo kuweka plate number juu ya kutengeneza herufi zile kuziweka kwenye plate number ambayo yeye hakuitengeneza plate number, hilo kwanza ni kosa kisheria, kwa sababu si yake aliyetengeneza. Unaona, si manufacturer na wala hana authority yote ya kutengeneza hizo plate number. Lakini cha pili, ukija sasa katika muonekano, material ambayo yametumika bado pia hayana kiwango katika namna ya kwamba yamepitishwa kisheria kwamba huyu ana mandate ya kufanya.
Sawa. Ni bahati mbaya muda wetu nilidhani kitaalamu labda vifaa vyenu ukimulika na kamera labda haishiki, haisomi na nini.
Lakini ndio hizo sababu bado, ndio hizo sababu zipo hizo hizo, mojawapo kutokuonekana kwa sababu ile material yake ni plastiki katika namna ambavyo hata mwanga, lakini hata ule usomaji kwamba kuna uwezekano kabisa mkubwa kwamba tunaweza tukaleta shida nyingi tu katika kutokana na hizo namba, kwa sababu muonekano wake haiendi umbali zaidi ukaiona.
Basi nakushukuru sana. Muda. Sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Asante. Tunakushukuru sana.
asante sana.
Tutakutafuta kwa muda wa kutosha ili utupatie elimu nzuri, na wewe bahati nzuri ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma ya usalama barabarani kutoka Jeshi la Polisi hapa nchini. Ni afande kamishna msaidizi wa polisi Michael Deleli.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.